Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC, ambayo ina wajibu wa kikatiba wa kusimamia uchaguzi wa uhuru na haki, imekosolewa na mashirika ya kutetea haki za binadamu ambayo yametaja kufeli kwa mashine za KIEMS kit kwenye vituo kadhaa vya kupiga kura kama ishara ya utendakazi duni. Inasemekana zaidi ya mashine hizo 200 zilifeli kuwatambua wapiga kura na kuwanyima fursa ya kupiga kura baadhi ya Wakenya.
In many cases, it took the IEBC many hours to allow the use of manual register to identify voters, which often resulted in voter suppression as disappointed aspiring voters were turned away or left in frustration. Procedures adopted were totally inconsistent from one polling station to another.
Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yakiongozwa na tume ya KHRC yanasema ukosefu wa hamasisho ya kutosha kuhusu mchakato wa kupiga kura huenda ulichangia ongezeko la kura zilizoharibika. Aidha, mashirika hayo yanasema kuwa hakukuwa na uwazi wa kutosha kutoka kwa tume ya IEBC haswa wakati wa kuthibitisha uhalali wa kura.
The announcement of the results at the National Tallying Center left more questions than answers. It was done in the absence of the announcement of results from at least 28 constituencies, if not more. This was a significant proportion due to the multiple failures of the kits. The announcement also did not consider the numerous queries and comments of the party agents on the floor of the National Tallying Center.
Tume ya kutetea haki za kibinadamu KHRC sasa inatoa wito kwa mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati kufanya hima kuhakikisha uchaguzi haswa wa ugavana kaunti ya Mombasa na Kakamega unafanyika hivi karibuni, na pia chaguzi za maeneo bunge eneo la Pokot Kusini na Kacheliba ambazo zilihairishwa.
According to Chebukati, errors and other mixed up in the details and the images of candidates on the ballot papers rendered them unusable. However, Chebukati did not explain to voters how these errors had happened.
Mashirika haya pia yanataka haki kutendeka kwa wale haki zao zilikiukwa na kwa jamaa waliopoteza wapendwa wao kipindi cha uchaguzi.
We are saddened by the unnecessary deaths of people in the country.